Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unaendelea katika nchi ya Afrika siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatano Mei 17, 2023, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Marumo Gallants dhidi ya Young Africans ama Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu tunaona umeanza majira ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Kusini, lakini ni saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo tunaona Yanga Sports Club wanahitaji kupata sare ama kuto kuruhusu magoli zaidi ya mawili ama ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kusonga hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kama ni Mtanzania unajivunia kwa Yanga kufanya vizuri katika michuano hii, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kama unaamini Yanga atakwenda kutoboa hatua ya fainali. Comment hapo kwa upande wako unaiombea Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Marumo Gallants. Katika mchezo huu tunaona kupitia Profesa Nabi, kocha wa kikosi cha Yanga, ameweza kuanza na kikosi hiki. Golini ameweza kuanza na Djigui Diarra, namba 2 akianza na Dickson Job, 3 Kibwana Shomari, namba 4 ameanza na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, huku nambari 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca, namba 6 ameanza na Yani Kibangala, 7 ni Tuisila Kisinda, namba 8 ni Aucho, 9 ni Mayele, 10 Mudathiri, 11 ni Kennedy Musonda. Kwa haraka haraka kwa mfumo huu tunaona kwa upande mwingine ni mfumo ambao utachezwa kwa 3 5-2, ambapo tunaona watu wa nyuma atakuwa ni Dickson Job, atakuwepo mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto na Yani Kibangala Litombo mzee wa kwanza chafu, bila kumsahau Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini katika base ya midfield pale kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathiri Yahya Bas, kutakuwa na mchezaji Khalidi Aucho, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kwa hiyo ni mfumo ambao utakuwa na mabeki watatu, viungo watano, kisha mbele kule kutakuwa na washambuliaji wawili Kennedy Musonda pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, huku Tuisila Kisinda akirudi katika bezi ya midfield kwa ajili ya kuja kuongeza idadi ya watu wengi ambao watakwenda kuzuia. Hii yote ni kutokana na Yanga kwamba game plan yao wanakwenda kucheza kwa tahadhari zaidi, kwa sababu wana mtaji wa magoli mawili ambayo waliyapata katika dimba la Mkapa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.